Salama kwema.
Kwema, mnaendeleaje?
Tuendelea vizuri. Tumeona mwanao mwingine leo amekukumbuka, yuko hapa nyumbani, kafika hapa lakini mkononi ameshika simu aina ya smartphone. Kwa nini hiyo simu umeirudisha kwake?
Kanambia kaleta kampa kakake ili aniletee. Siku ile kaniletea gari nimeikataa. Leo tena ananiletea simu. Sitaweza kuichukua simu yake.
Siku zile ilikuwa ni gari ukadai ni jeneza, leo ni simu, pengine ni kwa ajili ya mawasiliano tu. Bado anaendelea kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo anakujali na anakukumbuka mama yake.
Simu mimi ya kwa ninacho, na kiswaswadu ninacho. Hiyo simu yake ya smartphone, yeye aende nacho tu, mimi na kiswaswadu changu naendelea nacho, maisha yanaenda. Tunawasiliana na hicho kiswaswadu nilichokuwa nacho. Hiyo simu yake smartphone hiyo aende nayo, sina shida nayo.
Tupo kwenye ulimwengu wa kidijitali.
Huo mwendo wa kidigitali huo, nami nitanunua simu ya kwangu, ila ya kutoka kwenye mikono ya mwanangu sitoichukua.
Lile gari lilitoka kwenye mikono ya mwanao ambaye ni Tajiri Chui, lakini hii simu tunaona ameshika dada hapa kwa pembeni ambaye ni mtoto wako wa kike.
Na huyu ni mwanangu ndio, lakini hawa naona lao ni moja na huyo kakake. Kwa hiyo mimi simu yao sitoweza kuichukua kwa sababu lao moja na kakake, siwaelewi. Mpaka dakika hii siwasomi kabisa. Ni mwanangu, sitomkataa, ni mtoto, siwezi kumkataa, lakini simu yake na mambo yao wafanye wenyewe, lakini mimi simu zao sijui gari, sijui nini, sitaki.
Una muda gani hujaonana na mwanao?
Muda mrefu toka likizo imeanza, yeye alienda nyumbani, kwa hiyo karudi, anadai yeye kapewa simu, angeleta yeye kwenye mikono yake, at least ningesema ningechukua ya kwake, lakini kasema kakake, sichukui.
Sasa mama kama angekuwa mbaya na huyu ndiye anaishi na kaka yake na ndio anamsaidia kwenye mambo yake mengi ya chuo na vitu vingine, bado pia ni mwanao, na pengine labda kama yule angekuwa mbaya kuna kitu ambacho angekuwa amempa dada hapa na wangekuwa wamekudhuru tayari. Kwa nini humhofii yeye?
Yeye namhofia yeye kama yeye, lakini simu sitoichukua. Hiyo nimekataa kabisa, yani sitoichukua simu. Hiyo aende nayo tu.
Gari ulisema jeneza
Na simu hiyo inaweza ikaja kanibutukia. Unajua unaweza kaeka kwa chaji tu mara bu likalipuka bomu hilo.
likalipuka, bado unahofu naye.
Bado nahofu naye sana tu.
Na zawadi yake yoyote utaka kuipokea?
Labda aje mwenyewe kwa miguu yake.
Zawadi utaipokea, lakini aje mwenyewe kwa miguu yake.
Kwa miguu yake.
Na maelezo yapi hayo? Na maelezo yapi ambayo aje nayo na aweze kupokea vitu vyake?
Ye mwenyewe atakapokuwa amejipanga huko mwenyewe atajua anaingiaje kwa mama, ni yeye mwenyewe. Lakini aje kwa miguu yake anatambaa hapa ndipo nitakapompokea na zawadi zake, lakini hivi hivi sitopokea.
E bana, mama anasema mchawi ni yeye mwenyewe tu. Akija hapa nyumbani na akaja kwa vile ambavyo mama anahitaji, basi pengine hivyo vitu vingine vinaweza vikapokelewa na maisha yakaendelea kama kawaida. Dada, mambo, uko vizuri?
Poa, nipo poa kabisa.
Kwanza pole na hongera kwa masomo. Muda huu tunajua upo likizo kwa sasa.
Asante.
Wewe ndio umekuwa ukiishi muda mwingi na Tajiri Chui, hasa wakati ambao unakuwa unatoka chuo na kurudi nyumbani wakati wa likizo. Kwa upande wako unamuelezea vipi kakako? Leo umempa mama zawadi ameikataa.
Yaani kiufupi, mimi ndio nakaa na kakaangu kama hapa muda wa likizo, nimerudi likizo. Tunaishi vizuri, tunaishi vizuri tu. Ila nipo pamoja na mama, naungana na mama. Kwa sababu kakaangu muda mwingine mimi pia simuelewi mambo ambayo yanaendelea pale ndani. Kwa mfano tukitoka kwenye gari yake, ile range yake, unakuta vitu vya ajabu, mara pete, mara mishumaa, yani vitu havieleweki. Muda mwingine nipo nyumbani, tupo nyumbani muda tumelala, unasikia watu wanaimba, mara makelele. Kwa hiyo yani naungana na mama, sielewi mimi mwenyewe, yani kiufupi sina amani ile sana. Ila naishi naye.
Ushawahi kumuelezea mama hayo yote ambayo pengine umekuwa ukikutana nayo huko?
Sijawahi kumuelezea. Sijawahi kumuelezea.
Kwa nini? Kaka ashakukataza pengine usiseme chochote kile ambacho utakachokutana nacho ndani.
Hapana, hajawahi kunikataza, ila sijawahi tu kumwambia, navumilia tu. Ila kwa sasa nimefikiria na mimi likizo yangu nimalizie nyumbani, maana pia nahisi siwezi.
Kipi kimekurejesha nyumbani?
Mimi nimekuja kumsalimia mama. Nimekuja kumsalimia mama, ndo kama hivi nimemletea zawadi. Yeah.
Hebu tueleze ukweli, haya ambayo tunayoyasikia, tunasikia sikia tu juu juu, yana ukweli wowote?
Sijajua, sina uhakika. Ila ni vile tu ambavyo mimi naona mambo, yani yale mambo ambayo nayaonaona, ila sina uhakika kusema kweli. Yeah.
Chumba chochote ambacho pale nyumbani anapoishi, hakuna chumba chochote ambacho ni chumba cha siri ambacho ashakuambia ama ushakusikia kwamba hiki chumba hakifunguliwi na mtu yote?
Hapana, hajawahi kuniambia.
Kweli?
Kweli hajawahi kuniambia. Labda sikijui, ila hajawahi kuniambia.
Zawadi mama ameikataa, lakini umeitoa wewe.
Hii zawadi nimemletea mama, nimepewa na kaka nimletee. Kaikataa.
Ukumuuliza pengine akikataa inakuwaje, kwa sababu gari ulipeleka lakini likakataliwa.
Hapana, sijamuuliza kwa sababu mimi nilisikia tu juu juu. Nilisikia juu juu, akaniambia mpelekee hii zawadi. Kwa hiyo nahisi kama nimehakikisha mwenyewe, gari alikataa na simu pia amekataa. So labda hivyo.
Tunafanyaje? Tunairejesha ama itabaki nyumbani hapa hapo tuendelee kuitumia wewe?
Hii tunairejesha kwa sababu ni maalum kwa sababu ya mama kaikataa, inabidi tuirejeshe. Yeah.